Na mtatawanyika.
Yako?
Habari yangu nzuri madam.
KT.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mzee Wembe, mimi ni msanii wa comedy.
Hapa dakika 2 ili niendelee na utaratibu. Asante.
Msanii wa comedy.
Yeah.
Sasa kwa upande wako ni kwa namna gani marehemu Dr. Faustin Engelbert Ndugulile aligusa maisha yako? Ni kwa namna gani utamwenzi?
Mimi kiukweli ni mengi amefanya, nitazidi kumwenzi kama mimi Mzee Wembe msanii wa comedy Kigamboni, nitazidi kumwenzi hata kwa yale mazuri aliyotupambania kipindi kile Kigamboni, ikawa akitaka kuchukuliwa Kigamboni, lakini akatupambania, akatuletea maendeleo mpaka hii Kigamboni sasa tuna wana Kigamboni tunafurahi kwamba sasa tuko huru na alitupambania kiukweli, na alikuwa ni kiongozi bora ambaye tumempoteza.
Tusimame nyuma ya mke wa marehemu.
Kumpata kiongozi kama huyu Ndugulile tutachukua miaka mingi sana, kwa sababu alikuwa ni mpambanaji na alikuwa anaweza kufikiwa na mtu yoyote, alikuwa achagui mtu kwamba utanifikia utanifikia.
Basi kundi la kwanza hilo. KT, mtatokea moja kwa moja nyuma ili kupisha wenzenu waingie pia. Ambao tayari wapiga picha mniambie kama tayari ni waruhusu wapitie nyuma ili kundi la pili liingie pia litoe pole.
Alikuwa ni kiongozi bora. Yaani tumempoteza shujaa, tumempoteza jasiri ambaye hatutompata tena Kigamboni hii. Yaani ni kumuomba sana Mungu pata kiongozi bora kama alivyokuwa Ndugulile.
Asanteni. Kundi la kwanza mnaweza kutokea nyuma moja kwa moja, kundi la pili liingie.
Kama jana mlikuwa pale viwanja vya Karimjee, kuna kijana alienda kuaga kama amezimia, ndio mimi hapa.
Wazee wa gahawa, KT.
Ni mapenzi mema niliyokuwa nayo kwa asante kwa ndugu yetu Ndugulile ambaye alikuwa ni mwema sana na alikuwa ni mtu mzuri na mpambanaji sana kwenye wananchi wa Kigamboni.
Jamani KT tunawashukuru mliokuwa mmepata picha na pole, asanteni. Bado tuna mashada 40 yamebaki.
Ametupambania na mimi Mzee Wembe nimeumia sana, lakini hatuna budi ni kuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na huko alipo, na sisi ni safari yetu ni moja.
Alma, mjiandae nyuma ya NHIF, shirika la bima ya afya.
Nawapenda sana na nashukuru sana kwa interview hii. Mungu awabariki sana.
Asante sana na pole.
Asante, asante, nimeshapoa, nashukuru sana.
Tunapita hapo moja kwa moja, na naomba hiyo njia iwe the usual.
ST Bongo, nyumbani kwanza.